Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislam, tuko katika kipindi chetu cha maswali na majibu kwenye TV yetu Raisi TV Buyenzi Nurul Islam. Leo tunatembea na maswali itakayokuwa kidogo kinyume na yale maswali ambayo tuliuliza jana. Neno ya mwanzo samahani ya kuanza swala, ya ufunguzi wa swala, na neno la mwisho la kumalizia swala, na vile vile dua ya kuwaombea wazazi wawili ndani ya swala. Na ama ndio ilikuwa maswali yetu mawili hayo ambayo tulitembea nayo jana. Lakini leo tulikuwa na swali moja ambayo ilikuwa ni swali nyepesi sana. Ili swala ya mja ikubaliwe na Allah tabaraka wa taala, pana masharti yake, na yale masharti ni 9. Muislamu akihitaji anapata zawadi yake. Ama sharti ya kwanza ni kuwa Muislamu. Sharti ya kwanza ni Muislamu kwanza, mwanadamu kwanza awe Muislamu. Sharti ya pili kuwa na akili timamu. Sharti ya tatu kuwa na baligh. Na sharti ya nne kuondosha najis. Sharti ya tano kutawadha kwa malengo ya swala, kwa lengo la kusali. Na sharti ya sita kujistiri mbele ya swala. Na sharti ya saba kuingia kwa wakati. Sharti ya nane kuelekea kibla. Na sharti ya tisa ama ya mwisho kuweka nia. Sasa hizi tunataka Muislamu azitaje na apate zawadi yake. Ndio swali ambayo tumetembelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaka yangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka yangu, amjambo?
Alhamdulillah.
Nyumbani mnasalimika?
Hatujambo sote, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah azidi kutuhifadhi sote inshallah. Na kaka yangu, kama siku ya leo tulitembea na kaswali kafupi tu. Inawezekana Muislamu anasali lakini hajui masharti ya swala ni nini. Inawezekana Muislamu anasali lakini hajui anachokifanya panahitajika nini ndani yake. Kwa hiyo tulikuwa napenda tujue masharti ya mtu kusali. Ili mtu asali panahitajika vitu 9. Hivyo vitu 9 kakaangu, unaweza kutusaidia ukatutajia hivyo inshallah. Karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Naam. Ili mtu aswali kuna mambo 9 yanahitajika kwenye swala.
Naam.
Cha kwanza ikiwemo nia.
Nia ya kwanza.
Nia. Cha pili ikiwemo udhu.
Udhu.
Udhu kikamilika.
Ya pili. Ama ya tatu.
Ya pili.
Ya tatu sasa.
Ya tatu. Nimekuzungumza cha kwanza nia, cha pili udhu ukiwa umekamilika. Cha tatu, kwa kweli hapo ndo elimu yangu za kuwa imeishia. Naweza nikasema hivyo kwa kuwa naweza nikazidisha ikaonekana kama naingia kwenye makosa.
Hamjakuwa tatizo shekhe, itakuwa ni vizuri sana ufaidishe umma, na pale kwenye unakosea utafuatilia kipindi chetu na mengine utayajua zaidi inshallah.
Inshallah.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini utusaidie kidogo, unaweza kutushauri nini katika kipindi chetu hiki ambacho tunakifuatilia? Je, unakifuatilia kwanza kipindi chetu kwenye YouTube?
Naam, alhamdulillah nakifuatilia. Hii ni mara ya pili kuja kuniuliza maeneo kama haya, na nawaomba muongeze bidii kuwa mnatupitia pitia mara kwa mara kwenye sehemu ambazo tunaikaa. Tuko vijana wa Kiislamu na tunafarijika sana kuona mnakuja kutufuatilia na kutuuliza masuala ya dini. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na wajalie muendelee na upendo wa kuwa mnatukumbusha dini kila siku.
Tunashukuru Sheikh, lakini hii ilikuwa ni wasia wa sisi wenye kufanya kitu kama hicho. Kwa Waislamu wote unaweza kuwahusia nini kuhusu na hiki kitu?
Kwa Waislamu unaweza kuwahusia wapende dini yao, na watu kama nyie wakiwa wanakuja kuwafuatilia wasiwa na wakimbia, wao wanakabiliana na mwe, na mtu kama hajui aseme kama hajui, na kama anajua we tayari kusema kama anajua.
Barakallahu fik wa jazakallahu khair Sheikh.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mzee wangu wa mjambo.
Alhamdulillah.
Nyumbani tunasalimika sote.
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Naam Sheikh wangu, leo tulitembea na swali fupi ambayo tulitaka ufaidishe umma. Naam, sijui wewe unatupatia ruhusa tukuulize swali ama?
Karibu.
Naam, swali lenyewe lilikuwa Shekhe, utusaidie na sharti 9 za sala. Sharti 9 za sala utusaidie, ututajie nazo inshallah. Allah kulipe khair.
Amin inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza sharti tisa za sala, sharti ya kwanza ni lazima kwanza uwe na udhu. Uchukue udhu. Pili, uwe msafi katika mwili wako, bimaana mavazi. Tatu, uhimidi swala, usimamishe swala, bimaana usimamishe swala. Ukimu swala. Kukimu swala
Ukimu sala kivipi? Sijaelewa.
bimaana kuhimidi swala ni kuikramia pale kwenye mswala, bimaana unaweza kutoka kwenye kutawadha, ushamaliza kutawadha na nini, uko fresh na uzu,
Maana unamaanisha kuelekea kibla.
kuelekea kibla. Unaelekea kibla, kaa chini, karibu kwenye kiti.
Barakallahu fik.
Tusogelee vizuri.
Naam Sheikh, ushatuambia 3 na ya 4
Baada ya kuelekea kibla na ni ine kusoma alhamdu.
kusoma suratul Fatiha. Sharti ya sala hiyo. Hiyo sio sharti ya sala bali ile ni inakuja katika nguzo za sala. Sisi tunahitaji sharti za sala. Naam.
Haya, uvae nguo za kuenea mwilini kwa mwanamume, na kwa mwanamke lazima nguo jistiri mwili mzima hadi kwenye vitanga vya mkono. Baada tano hiyo mzee, unapunguza tano.
Tano Sheikh wangu. Naam.
Hapa safi. Baada ya hapo lazima mwilini kama wewe lazima wewe unavaa hata nguo ya ndani au nguo, uwe na udhu.
Hiyo umeshataja udhu, umeshataja njoo ya kwanza uliyotaja hiyo.
Kuwa na udhu. Na kuwa na janaba au nini, yote ni udhu.
Binaingia katika udhu na usafi ndio.
Safi. Okay, na kuelekea kibla nishasema. Na alafu hii hapo nimekwama, hapo nimemaliza.
Barakallahu fik Sheikh wangu, Allah akulipe kila la khair.
Amin, kila la kheri.
Lakini hatujui Sheikh wangu, kama sisi ambao tunapitisha hiki kipindi, ushauri gani unaweza kutupatia?
Mimi nasema kwanza mlikuwa mmekawia. Nafurahi sana kuona kitu kama hichi kinapitika. Tulikuwa tunaviona kwenye ma TV sehemu nyingine, nchi za Kenya, Tanzania, hadi Marekani wanafanya vitu kama hivi, hadi Ulaya huko wanafanya. Sasa sisi ni kama tulikuwa nyuma. Mungu awape kila la kheri na awazidishie ilmu zaidi na muendelee na zaidi na zaidi. Tutembelee.
Allahumma amin. Sasa hiyo ilikuwa ni usia ambao ulitoa kwa sisi wapitaji kwenye hiki kipindi. Vipi Waislamu wote kwa ujumla unaweza kuwashauri nini, kuwahusia nini?
Usia wangu kwa Waislamu wote kwa ujumla ni tuelimike na tumjue Allah. Tujue nini Mwenyezi Mungu anataka na tufuatishe, ili Mwenyezi Mungu huko tunapokwenda atupokee kwa salama inshallah.
Na sisi mzee wetu tunakuomba katika YouTube, ukiingia katika YouTube bonyeza, andika adresi ni Rais TV Buyenzi Nurul Islam, utapata hivi vipindi vyote, utavifuatilia na utapata madarasa mbalimbali, kwa sababu tunakuwa na kawaida baada ya kuhoji maswali hivi tunamrudishia shekhe, anatolea darsa inayoambatana na hii maswali inshallah. Kwa hiyo tunakushauri mzee wetu, bonyeza katika shene yetu, subscribe, Like chaîne yetu ili upate kujua mengi zaidi inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nitajitahidi kufanya hivyo na nitafanya insha Allah.
Inshallah Sheikh wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuko katika kipindi chetu na hapa tuko kwenye barabara ya 6 030 Buyenzi. Tunazidi kupitisha kipindi chetu na kama mnavyoona tuko ni sehemu ambao watu wanazidi kutafuta maisha, wanazidi kupambana katika maisha. Kuna maduka, sijui kuna wamekanisien, kuna makazi mbalimbali kama unaona maduka na poissonnerie inaitwa Fasilati kama Mbirimbiri Kambare. Wanauzisha hapo masamaki, wanauzisha na mavitu mbalimbali inshallah. Karibuni katika Buyenzi, panapatikana vitu vizuri tena vingi sana. Inshallah swali letu ambayo tulitembea leo kama tulivyotanguliza katika muda uliopita, tulisema masharti 9 za swala. Sharti 9 za swala ndio tunataka tuzijue, Muislamu azitaje inshallah. Sharti 9 za swala ndio tulikuja kumuona mzee wetu hapa, shekhe wetu. Tunataka kidogo tumuoji maswali apate kutujulisha pia masharti 9 za sala. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh wangu, kwa jina langu mimi naitwa Ramadhani Abdul Karim. Sijui kwa jina lako tukuite aje Sheikh?
Mimi naitwa Ibrahim Idi.
Naam Sheikh Ibrahim Idi, ni leo tulitembea na swali ambayo tunataka utusaidie kuelimisha umma, lakini samahani kwa kukuingilia kazini mwako, lakini pia tunaprofite kujua kama hapa panapatikana vitu vya elektrisite na maampule na vitu vya kuimarisha nyumba inshallah. Sheikh, sijui kama unatupa ruhusa ya kukuuliza swali kidogo.
Hakuna tatizo.
Naam Sheikh wangu, ni kwamba leo tulitembea na swali fupi, tulitaka tujue masharti 9 za swala. Sharti 9 za swala. Naam inshallah.
Sharti 9 za swala.
Naam.
Sharti ya kwanza
Naam.
ni kuwa na usu.
Sharti ya kwanza kuwa na uzu. Naam, mashallah.
Sharti ya pili kuvaa mavazi ya kuenea.
Naam, yani kujistiri vizuri.
Ndiyo.
Sharti ya pili hiyo.
Sharti ya tatu kuelekea kibla.
Naam, mashallah. Sharti ya tatu kuelekea kibla. Ya nne. Ya tatu hiyo, ya nne sasa.
Sharti ya nne takbiratul ihram.
Takbiratul ihram hiyo iko katika nguzo za swala kama sikujidanganya.
Kweli naona zingine nilikuwa sijajipanga vizuri.
Hujajipanga vizuri. Lakini samahani mzee wetu, tulitaka utusaidie na kitu. Kama sisi wapitishaji vipindi hivi, unatuhusia nini na unatushauri nini kwa ajili ya Allah?
Kwa ufupi tunaweza kusema ni kazi nzuri, kazi ya kidini ya kukumbushana kuna kwa ibada za Allah. Inakuwa ni kazi nzuri. Allah kulipeni kwa hilo na wape juhudi ya kuendelea na hii, mpambane na muwe na subira, kwa sababu kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi na mitihani mingi sana na misukosuko. Inaomba hiyo kwa kuifanya mtu awe na subira kubwa sana.
Barakallahu fiki. Na kwa Waislamu wote katika jamii unawashauri nini kulingana na kipindi hichi?
Kwa Waislamu naweza kuwashauri tujimize kusoma mambo ya dini yetu. Na tukiwa tunaulizwa tu tunajibu, kwa sababu ni njia mojawapo ya kulingania na wengine ambao wa mkoa wa Jewish.
Sasa shekhe wetu, hiki kipindi chetu tunakipitisha hivi, tunauliza maswali afu baadaye tukiona kama walijibu ama wakujibu, kisha tunamrudishia shekhe, anatoa darsa kulingana na maswali ambazo tuliulizwa katika kipindi. Ni kwamba ili upate kufaidika zaidi, kwa ushauri wetu tunakushauri shekhe, ukiingia kwenye mtandao YouTube unaandika Rais TV Nurul Islam, Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Hapo utapata madarasa zetu na kipindi kenyewe utakiona hapo inshallah kitakuwa kiko tayari.
Okay, inshallah.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barakallahu fik Sheikh wetu. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kakaangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kakaangu mimi kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim, sijui jina lako mzee wangu.
Mimi naitwa Muhammad Ramadhan Shaaban.
Naam, Sheikh Muhammad. Ni kwamba leo katika kipindi chetu cha maswali na majibu kinapatikana kunako shene yetu ya YouTube inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Tulitembea na swali fupi ambao tulikuwa Kaka yetu shekhe wetu utusaidie ujulishe umma. Inawezekana mtu anafanya ibada lakini hajui masharti za ibada. Na leo tulitembea kwa kujua ili tupate kujua masharti ya ibada ya swala. Masharti ya ibada ya swala ni 9. Je, unaweza kutusaidia kuzitaja inshallah kwa ajili ya Allah?
Masharti ya ibada ya sala ni 9. Kwanza, sharti la kwanza uwe Muislamu.
Ya kwanza uwe Muislamu,
Sharti ya pili ya swala uwe na udhu.
ya pili uwe na udhu,
Sharti ya tatu ya swala uwe na akili timamu.
naam, ya pili
Sharti ya nne ya swala ni wakati maalum, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
wakati maalum, nne. Barakallahu fik.
Sharti ya tano ya sala ni kukamilisha qibla, kuelekea qibla na kama hapa ndipo kibla, hiyo ni tano.
Kuelekea qibla, naam. Naam.
Sharti nyingine ya sita ya swala
Ya sita, naam.
ya sita, kama sikusahau nimetaja tano, na ni kutekeleza khushu katika swala, tulivu, yani kila rakaa iwe imetimia ndani yake.
Umetaja 5, ya sita unyenyekevu, khushu',
Amekushaona bana,
yani kuwa na akili timamu tukizani.
akili nimesha hiyo, tunakwenda kwenye ya sita hapa, tuko kwenye ncha ya tano.
Naam.
Ya sita ni khushu na kuwa atumanina fi kulli makan, yani na utulivu kila rakaa kutoka hii na nyingine, kutimiza zile sharti za nani za rakaa.
Hiyo tatmaina inapatikana katika, sio katika nguzo za swala, Sheikh.
Nafikiri ni sharti, kwa sababu hauwezi kutoka kwenye alhamdu kwenda kwenye sujuda direct bila kupitia kwenye rukuu. Ukiruka nguzo moja unakuwa kidogo sala kidogo inakuwa na mushkil.
Naam, ya kufuata Sheikh.
Sita, saba, pabaki mbili, saba, tatu.
Naam, ya saba.
Ya saba, kama sikusahau vile vile, kama nikitupa akili nyuma ya saba kutia nia.
Naam.
Nia, kwa sababu kabla mtu hajasali lazima utie nia. Naam, tunakwenda kwenye ya nane. Sharti ya nane ya swala, sharti ya nane nikikumbuka, sharti ya nane ya swala bado sharti mbili. Sharti ya nane ya swala ni kuweka yaqini katika swala.
Yaqeen.
Akili, naam, akili yako iwe pale katika swala.
Inaingia katika mtu kuwa na akili timamu kama ulivyozungumza katika sharti iliyotangulia.
Akili timamu ni kwamba mtu ambaye hana akili au mgonjwa wa akili, Mwenyezi Mungu kalamu yake imelala mpaka pale atakapokuwa amepona.
Naam.
Naam. Naam, saba zimeni, bado mbili.
Sharti ya 8.
Sio sharti ya nane, kama hatukusahau sharti ya nane, hizi mbili kidogo ya Sheikh, naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Barakallahu fiki Sheikh wangu.
Naam.
Na tunashukuru sana kwa kutupokea katika kipindi chetu, na kwa ushauri wetu Sheikh wetu tunataka utusaidie.
Alhamdulillah. Naam.
Ukiwa utatupa usia sisi ambao tunapitisha hiki kipindi, ni kitu gani unaweza kutuhusia kwacho inshallah?
Kwanza, jambo la kwanza ninakupongezeni na Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyeni wepesi katika shughuli zenu za kila siku.
Naam. Allahumma amin.
Bi maana hii ni moja ya njia za jihadi ambazo zinajitolea.
Naam. Inshallah.
Jambo la pili nataka kuombeni kwanza juhudi zizidi, na wapitieni sana Waislamu kuwapa umuhimu wa jambo hili katika luninga zenu, wapeni Waislamu umuhimu ili jambo hili walikuze, na hii TV yenu waiangalie na waisapoti.
Naam inshallah. Naam inshallah.
Napenda hivyo, jitahidi. Naam.
Naam Sheikh, hii ilikuwa ni usia wetu sisi ambao ulikuwa unajigamiza sana upande wetu sisi ambao tunapitisha vipindi.
Naam.
Na vipi kuhusu Uislamu katika jamii, utawashauri nini kutokana na hiki kipindi, kulingana na hiki kipindi?
Waislamu, nami nikiwemo, ushauri ambao tukapeana ni kwamba jambo la kwanza, watu wengi wanaangalia ma Channel 5, watu wengi wanaangalia mambo ya mabongo star na mambo kama vile katika nyumba yetu yanakuwa si malezi ya dini.
Naam. Naam.
Kumbe katika nyumba zetu Qur'ani ni ya muhimu, masala dini ya muhimu. Kumbe tuji mara kwa mara tuweke luninga zetu kwenye hii shene ili wanetu kila mara wao wanasikia mawaidha, wanasikia Qur'ani, yatawazidishia imani katika nyumba zetu. Naomba jamii Kama Waislamu tujitahidi katika luninga zetu, tuweke luninga hii ili imani zipande kwa watoto wetu inshallah.
Barakallahu fik Sheikh wa jazakumullahu khair. Sheikh wangu ni kwamba umejibu maswali alhamdulillah, Allah kulipe kila la khairi. Na kanuni yetu ni kwamba tunapohoji maswali hivi kuna wenye wanaweza na kuna wenye wanashindwa.
Naam.
Na kama tunakuta kama kuna wenye wanaweza na wenye wanashindwa, moja kwa moja tunarudisha ili maswali kwa mashehe. Sasa shekhe anajitolea sasa kutolea ili swala darsa. Analitolea darsa kwenye TV yetu ya Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Anaipambia, anaiandalia darsa ili apate kufaidisha umma zaidi. Na sasa kwa kupata ili darsa inabidi sasa uingie kwenye YouTube. Unaingia kwenye shene yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Unabonyeza hapo, kama uko na simu ya Google ya YouTube unabonyeza hapo mara moja utatupata 100 kwa 100 inshallah. Sheikh wetu Allah kulipe kila la khair inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mkakaangu kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim. Sijui kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Bwana Wiman Abubakar.
Sheikh Abubakari, ni kwamba tuko katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuna huwa kawaida yetu tunapitisha hichi kipindi kwa ajili ya kuweza kufaidisha umma. Na swali ambalo tumetembea nalo leo ni kwamba tulitaka tujue masharti 9 za swala. Masharti 9 za swala ili sala ya mja asali kama anavyosali, asali kama anavyosali mbele ya Allah na ajulikane kwa ameswali, inabidi kwanza hizi 9 zikamilike. Sasa ndio tunakuomba shekhe wetu, kama itawezekana tutajie hizi swali 6 inshallah.
Naam, shukran. Katika masharti ya sala kuna sharti ya kwanza inaomba kwanza udhu.
Naam. Udhu ya kwanza na
Udhu, utaratibu katika sala.
utaratibu katika sala, naam, yani utulivu.
Naam. Utulivu katika sala, yani utulivu katika sala. Na pia za kuchangia na nguzo inachangia pia. Nguzo za sala, ufunguzi wa sala.
Yani ni kwamba inamaanisha hivi, kuna nguzo za swala, kuna sharti za swala, kuna sunna za swala. Sisi hapa tunahitaji sharti za swala ni 9, ndio tunahitaji tutajie. Ushataja ya kwanza ni nguzo hiyo kwanza, alhamdulillah umeipatia mashallah. Ya kufuatia sasa njoo inabidi ufanye jitihada kidogo.
Naam.
Kumbuka Sheikh, najua wewe ni msomi inshallah.
Kuna pia tena kuna udhu unachangia.
Udhu ushahitaji njoo ya kwanza. Naam.
Udhu na nadhani na utulivu wa sala nishaisema, utulivu wa sala
Utulivu unaingia katika nguzo kama sikujisema.
katika nguzo. Naam. Pia na nia pia inachangia.
Nia ya pili mashallah, nia unapatia kwa hiyo ya pili.
Nia pia na nimesema kuna nia,
Naam. Naam. Nia, udhu.
udhu, nia, udhu, nia, udhu na ufunguzi wa sala pia.
Naam. Na ufunguzi wa sala yani?
Mfano utakapoanza kusali unaanza na ufunguzi wa sala, mfano ndio sasa unaanza baada ya udhu unakim sala,
Naam.
unapanga sasa pale na
Yani unamaanisha kuelekea kibla yani hapa.
kuelekea kibla,
Hiyo ya tatu inshallah, hiyo unapatia. Naam.
kuelekea kibla. Na pia na mengi zaidi mfano anachangia mazile sasa nguzo sasa sala, mfano kuanza kusali Suratul Ikhlas pale.
Naam. Barakallahu fik wa jazakallahu khaira Sheikh wangu. Na lakini samahani kidogo, sisi wapitishaji kipindi unaweza ukatuhusia nini na ukatushauri nini inshallah?
Cha kuwashauria cha kwanza, premièrement, kwanza ningependa kuwashauria mzidi kukomaza, mpambane zaidi ya hapa. Bimana hiyo jambo lepesi linaleta motisha katika jamii yetu ya Kiswahili ya Kiislamu, na ni jambo la kheri tunapokumbushana mambo ya mema, tukatazana mabaya. Hii ni kama na advantage Allah azidi kuwarahisishia mfike mbali, mbali ya kuzidi na hapa vraiment.
Amin. Allahumma amin. Na jamii yetu ya Kiislamu kaka yangu, unaweza ukaishauri nini kama ushauri wako wewe Muislamu na wewe ukiwemo, unaweza ukatushauri nini jamii ya Kiislamu?
Jamii ya Kiislamu nataka shauria hususan kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kufanya ibada kwa sana ili tupate msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ni mwezi wa kujitolea, bi maana somo ni kujitolea.
Naam.
Naam.
Na tunakuomba kaka yetu, hii maswali ambayo tunauliza baadaye tunafika tunamrudishia shekhe swali, analijibu kwa kutolea darsa. Darsa inaambatana na hii swali. Sasa ili upate hii darsa inabidi uingie katika chaîne yetu inapatikana YouTube, inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Utapata madarsa yote ya maswali ambayo tumeshaulizwa na inajibiwa pia na mashehe ili upate kufaidika zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka yangu mimi kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim, sijui kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdullah Mukhtar.
Sheikh Abdallah. Ni kwamba sisi tunapitisha kipindi chetu cha maswali na majibu, na leo tumetembea na swali ambalo tunataka tueleweshane na tukumbushane katika jamii. Swali lenyewe lilikuwa ni yapi masharti 9 za swala? Sharti za swala ni 9. Je, unaweza ukatusaidia ukatutajia hazo inshallah?
Sharti za swala 9, tabatisha sababu masiku yanakuwa mengi, mraja iko kidogo tena.
Allahu akbar. Naam, inshallah.
Sharti ya kwanza kabisa ni mtu kwanza awe Muislamu.
Naam. Kuwa Muislamu ya kwanza.
Sharti ya kwanza.
Naam.
Sharti ya pili ni mtu anabaligh, mtu ashabaligh.
Ya pili hiyo inshallah, mashallah.
Sharti ya tatu ni mtu sharti ya pili mtu anabaligh. Sharti ya tatu awe na akili.
Awe na akili, naam, mashallah.
Asiwe mwenye kuchanganyikiwa na akili.
Mashallah.
Hiyo ni sharti ya tatu. Na sharti ya nne inabidi zile sharti zingine zinanyenda kwa mraja na baki kidogo. Hiyo ndio ambayo isaka nibaki kabisa katika nani hapo.
Barakallahu fiki wa jazakallahu khaira shekhe wangu. Nashukuru sana na nafurahi sana. Kwa kweli umejitahidi shekhe, umejitahidi na yote ambayo umesema umepatia au kwenda kinyume kabisa umepatia, alhamdulillah. Na sisi wapitishaji kipindi, ni upi ushauri ambao unaweza ukatupatia inshallah?
Ushauri ni kwamba muvute tu subra na muongeze tena juhudi kabisa katika hii kazi, sababu hii kazi inabidi kwanza uwe na muda na uwe na roho mrefu, yani roho kubwa ya kuvumilia kile ambacho kitakukumba katika hii kazi na kurekebisha kila sana kila wakati, sababu kuna kwa mapungufu moja fulani katikati yenu nyinyi wafanyakazi na vitu ambavyo mnaifanya, na pia mtu ambaye anafanya kitu cha zamani anapokea mambo ya kuachana chana.
Naam. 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 Barakallahu fiki. Na jamii yetu ya Kiislamu ni upi ushauri ambao unaweza kupatia kulingana na haya na hiki kipindi ambacho tunakipitisha kila siku inshallah?
Mtashauria jamii zetu wa Kiislamu wajaribu kufata hichi kipindi, kitawa kinawasaidia kila mara, sababu sisi tunajihangaisha na kufata vipindi ambavyo havituhusu hata kutuhusu mziki nini, alafu hichi kipindi kinasaidia mtu kumkumbusha. Sinaona hivi kama leo sikujua kama naweza kupita hapa, lakini kwa bahati mzuri nikapita hapa, mambo ambayo nishaka hesabu zamani sana, alafu nimekumbushwa.
Naam.
Yani ni kipindi ambacho kinakumbusha jamii, ni bora zaidi. Tunaingia sisi wote tuna subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo.
Naam.
Tutazidi tena kupanuka, sababu sio kila kitu tunasoma katika shule, kuna vingine tunasoma mtaani hivyo.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam, ili swali shekhe, swali ambalo liliulizwa masharti 9 za sala, basi inshallah jaribu kufuatilia kipindi chetu kesho na saa 2 asubuhi utapata majibu sahihi ya hii swali ambalo liliuliza inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea katika kipindi chetu cha maswali na majibu, na swali lenyewe linaulizwa leo ni sharti 9 za sala. Sharti 9 za swala Muislamu azitaje na apate kuelimisha umma inshallah. Na hapa karibu karibu sana tuko na shekhe wetu, mzee wetu, Allah muhifadhi na tuhifadhi sote, ambayo tunataka tumuoji kidogo shekhe wetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wangu kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim. Sijui mzee wangu unaitwa nani?
Ninaitwa Kasim Athman.
Naam, Shekhe Qasim, Allah kuhifadhi shekhe wangu. Unaishi wapi shekhe wangu?
Naishi barabara ya 7 namba 32.
Barakallahu fiki shekhe wangu. Na swali ambalo tulitaka tukusogelee kidogo upate kutuelimisha, kwa sababu nyie wazee mna hikma nyingi na mnasoma sana inshallah. Swali tulitaka tuulize ni kwamba sharti za swala ni 9. Je, unaweza ukatutajia hazo?
Naam, sizikumbuki vizuri lakini.
Na?
Sizikumbuki vizuri.
Lakini unaweza zitaja kidogo kidogo kwa zile ambazo unazikumbuka ili watu wapate kukumbuka wenye kuwa karibu yetu hapa inshallah.
Naona sharti ya kwanza ni mtu kuwa na udhu.
Udhu, naam inshallah. Hapo mashallah.
Ya pili, nguo zako ziwe ziko safi.
Barakallahu fik.
Ya tatu, mahali unaposwalia pawe pasafi.
Pawe pasafi. Naam.
Naam.
Naam, tunashukuru sana mzee wetu. Na shekhe wetu, sisi waulizaji maswali, wewe kama mzee wetu ambao tunakutegemea katika jamii, ni ushauri upi unaweza kutupatia sisi wenye tunapitisha kipindi hichi?
Mimi ushauri naweza nikawapa, kwanza ni kukuombieni kheri kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya ya kuweza kutoka nyumbani na kututembelea ili mpate nguvu za kuweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na Allah naamini atawalipa.
Naam. Naam, Allahumma amin. Naam. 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 Inshallah. Inshallah. Na jamii ya Kiislamu unaweza ukatoa nasaha kidogo kulingana na kipindi hichi?
Naam, jamii ya Kiislamu kama huu wakati kwanza ni kujua kwamba tuko katika mwezi mtukufu na kujua tunaweza tukajishika aje katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujizuia na vile vitu ambavyo vinaweza vikaharibia mtu swaumu, kama vile kusema uongo, kuteta, kula haramu, na wale ambao wako na wake ambao hawajawaoa, ili Allah awajalie waweze kupata uwezo wa kuoa.
Allahumma amin.
Naam.
Naam. Sheikh wangu, sisi tunapitisha kipindi hichi, baada ya kuuliza maswali tunamrudishia shekhe wetu, tunamrudishia ili swali analijibu katika darsa ambayo anazitoa. Sasa ili upate kufaidika zaidi, huwa tunahusia na sisi wasikilizaji na wafuatiliaji kipindi, tunawahusia waingie kwenye YouTube watufuatilie kunako adresi yetu ni Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ukiingia hapo madarasa zetu zote na kipindi hicho utakipata bila tatizo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina mimi naitwa Ramadhani Abdul Karim. Sijui kaka yangu naitwaje?
Mimi naitwa Kigabiro Juma.
Naam, kaka yangu Sheikh Juma, Allah kuhifadhi na tuhifadhi sote inshallah. Sisi tuko katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tunaendelea kuuliza maswali na majibu, na katika kipindi chetu cha leo tulikuwa tunataka tujue masharti 9 za swala. Sharti 9 za swala. Ili swala yako ikubaliwe inabidi hizi sharti 9 Muislamu azishike kwa uzuri, kwa ukamilifu. Unaweza ukatutajia hazo ili upate kuelimisha umma inshallah.
Sharti 9 siwezi kuzitaja zote, lakini kuna chache ambazo naweza nikazizungumzia.
Karibu Sheikh wangu, karibu.
Sasa sharti ya kwanza katika swala, Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kusali kwa imani.
Naam, yani
Yaani kuridhia na kuwa na moyo mtakatifu wenye kuwepo katika swala.
inaingia katika nia. Unanuia kwanza kusali kwa ajili ya Allah.
Sababu katika kusali kuna mwenyewe analazimishwa na kuna ule ambaye anasali kutokana na imani na kujua mimi nasali kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kutokana na vigezo vyenyewe viko vya kueleweka na kujua Mungu wangu ni yupi na ninabidi nimwabudu.
Naam. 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 Ama sharti ya pili?
Sharti ya pili yenyewe inaweza ikawepo, sababu hauwezi kuwa mtu mwenye kuwekeza ibada hauna mke.
Naam.
Ibada inaomba mtu uwe na mke, sababu bila mke ibada yoyote haiwezi kuwa sawa.
Barakallahu fik. Ama sharti ya tatu Sheikh wangu?
Sharti ya tatu ni kujijua usafi wa binadamu wenyewe unakuwa upo.
Naam, usafi. Naam, sharti ya nne?
Sharti ya nne ni kushahidia tu ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, sharti ya tano Sheikh?
Sharti ya tano ni kulala sehemu nzuri.
Barakallahu fik wa jazakallahu khair. Sheikh wangu, tunashukuru sana. Sisi tunashukuru sana. Allah kuhifadhi na kuzidishia ilmu Sheikh wangu. Na ili upate kufaidika zaidi Sheikh, tunakuomba Sheikh wetu, tunakuomba ufuatilie kipindi chetu, utapata kuelimika katika masala haya. Kipindi chetu kinaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ukifuatilia hapa utapata yale ambayo ulikuwa haujui, utapata kuelimishwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri ya kwanza katika Qur'ani kuteremshwa ilikuwa ni kutuhimiza sisi Waislamu tusome Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ni amri ambayo inatuamrisha sisi tusome, Kuhimiza sisi kusoma. Sasa itakuwa ni vema sana kama huyo muda wa kusogelea shekhe hatuna. Sasa dunia ishaturahisishia vitu kupata ilmu hata kwenye mkono. Uko na simu, unaweza ukafungua simu yako, unaweza ukafungua YouTube, unaandika Rais TV Nurul Islam, unapata darsa zote pale inshallah, na wewe mwenyewe utajiona katika kipindi hichi. Sheikh, unasemaje?
Nashukuru sana sababu inakuwa ni nusra hiyo katika kuonekana kwenye nusra za Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
Na nyie Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, muwe na imani ya kutafuta wapi palipo kwenye kuwa na ukweli na wapi penye hapastahili kuonekana kwenye ukweli.
Naam, inshallah. Tunashukuru Sheikh wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.